Ukinioa mimi saizi yako ndio itakuwa saizi yangu, kwa sababu unarudi.
Okay.
Mungu katusaidia hicho kitu. Mwanamke huwa inarudi kabisa. Mimi nikikwambia sijakutana kiasi yani kwa muda mrefu inarudi. Sasa kwa nini iwe maumbile makubwa?
Kwenye size. Kwa hiyo inarudi kwenye size yake ya kawaida. Kivipi hapo? Hebu tueleweshe hapo.
Okay. Mwanamke kama unakaa tu labda we saizi yako mwanaume wako ana tuseme labda injili yake ndogo, basi ndo yani si mnaishi, si ndo mnakutana wenyewe, si ndo mmeridhiana wenyewe, basi ujue mtakuwa hivyo.
Okay.
Haiwezi kuwa kubwa. Inakuwaje kubwa tena?
Sasa inakuwa hiyo hiyo.
Inakuwa hiyo hiyo.
Sasa neno la kiba
Ikiwa kubwa kuna mtu, ndo hicho ambacho sisi hatutaki kuambia nyinyi. Kuna mtu.
Ina maana ikiwa
Mimi niko na shemeji yako namjua maumbile yake. Leo hayupo, amekuja ananikuta tena nimekuwa kama bomba. Sasa atanishangaa. Atanishangaa.
Ina maana hakuna maumbile makubwa au madogo.
Hakuna kama maumbile makubwa na madogo jamani.
Mukikaa pamoja vinaendana.
Vinaendana.
Ila ukipima kudankidanki au kutoka nje unakutana na size tofauti.
Yaani ukishakuwa mkubwa, ukishakuwa kubwa, wewe ndio sasa kama mwanamke wako ana maumbile madogo, sasa wewe ndio utakuwa unamtanua.
Okay.
Ifike size yako.
Okay.
Ujue ndio size yako sasa hiyo.
Okay. Akitoka nje kwenda kukutana na maumbile makubwa zaidi yako inakuwa kubwa.
Uko tofauti ndio hivyo sasa, wewe utaruzi ndani.
Unasema hapa hapa nimeingia kwenye bwawa. Ala.
Utaruzi.